Msemaji wa jeshi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anasema wanajeshi wawili wa Rwanda walikamatwa na wanakijiji siku moja tu baada ya Rwanda kudai walitekwa na waasi wanaoiunga mkono serikali. Wanajeshi hao wa Rwanda LC Nkunda Bagenzi na Ntwari Gadi walikamatwa na wakazi wa eneo la kichifu la Bwisha takriban kilomita 20 kutoka mpakani. Na hiyo ni kwa mujibu wa Jenerali Sylvain Ekenge. Alidai kuwa wanajeshi hao wawili waliingia DR Congo Jumatano ya wiki iliyopita. Lengo ni kushambulia kambi ya kijeshi ya Rumangabo kabla kukamatwa na wakazi. Siku ya Jumamosi Rwanda ilisema wanajeshi hao wawili walikuwa wakishikiliwa mateka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wanamgambo wa Kihutu wa Rwanda wa FDLR, ambayo inasema inapata uungwaji mkono kutoka Kinshasa. DR Congo imeongeza mashambulizi yake dhidi ya waasi wa M23 katika jimbo la Kivu Kaskazini. Waasi ambao walikuwa wamefukuzwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2013 wamejipanga upya na kuchukua maeneo ya kimkakati. Rwanda imetuma wanajeshi wake katika mipaka yake na DR Congo kutokana na mapigano hayo. Na mkuu wa Umoja wa Afrika Rais Macky Sall wa Senegal ameeleza wasiwasi mkubwa kutokana na kuongezeka kwa mvutano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda.